Jeshi mkuu alitupa jukumu la kujenga ukuta kuzungushia eneo lote la machimbo. Mfano tunafikiria, ndio maana katika ujenzi huu tumeweka provisions za kupitisha nyaya za kuweka hata uzio wa umeme. Uzio wa umeme, na baadaye vile vile kama kutakuwa na cameras za kuonyesha zaidi maeneo ambayo watu wanaweza wakapita. Lakini vile vile tunaona hilo peke yake halitoshi, tumeweka maeneo ambayo walinzi wanaweza wakatumia katika kulinda eneo zima. Hiyo ni hatua ambazo lazima tuziangalie. Lakini ulinzi huu nadhani unahitaji uzalendo zaidi, kwa sababu tumejishuhudia wenyewe kwamba tunaohujumiana ni sisi wenyewe. Watanzania kwa Watanzania tunahujumu mali yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo katika kuweka walinzi vile vile lazima tutazame walinzi gani wanaofaa kulinda katika eneo kama hili ili mali yetu isiendelee kutumika. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa. Hatua ya kwanza ni hii ya ujenzi wa ukuta, lakini kuna hatua zitakazofuata tena baadaye. Ina maana kazi imefanyika katika kipindi kifupi kuliko kile ambacho leo. Ina maana huu ni moyo wa kizalendo wa kujitoa zaidi. Vijana wetu walikuwa na moyo mkubwa sana, waase wananchi. Kwa moyo huo huo na wenyewe wawe tayari kusaidia serikali kulinda mali iliyokuwa nayo.
Sio sisi wa kwanza kujenga ukuta. Ukienda pale North Mara utakuta kuna ukuta, wamejenga ukuta mrefu kwa ajili ya kuzuia. Lakini niseme tu kwamba ukuta utatusaidia kupunguza uhalifu. Lakini jambo kubwa ni wananchi waelewe umuhimu wa ukuta huu. Wawe na elimu, waelewe kwamba ukuta haujawekwa kwa ajili ya kuwazuia riziki. Hapana. Ukuta umewekwa kwa ajili ya kuzuia wahalifu. Lakini kwa wale ambao watafanya kazi yao vizuri, ukuta hauna tatizo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kama jeshi la polisi tunajua tutashiriki hapa. Kwa hiyo tutaleta vijana wetu ambao tutahakikisha wanakuwa na maadili ili kuhakikisha kinachopatikana huku ndani, maanake wote macho yetu yako kule ndani, kinachopatikana ndicho hicho kitakachouzwa na ile faida tunayoipata ni kwa Watanzania wote. Lakini kikubwa ni mindset ya wananchi wetu waelewe kwamba ukuta upo kwa ajili ya kuzuia wahalifu. Ukuta haupo kwa ajili ya kuwanyima riziki. Lakini wale ambao kwa kawaida wanapenda, kwa mfano ukuta huu watataka kuruka, sio? Sasa ukiruka ukuta ukutana na polisi utalalamika, sio?
Sisi kazi yetu tumeifanya ya kujenga ukuta, na pengine kwa namna moja au nyingine tutashiriki katika ulinzi, lakini jukumu kubwa ni la Watanzania wenyewe, kwamba sisi wenyewe tuhakikishe tunalinda mali yetu, ndipo uchumi wetu utakapokuwa mkubwa. Vinginevyo mkisema mnaachia vyombo vya ulinzi na usalama peke yake, tutakuwa bado hatujafanikiwa, kwa sababu wananchi ndio wenye jukumu kubwa na wana dhamana kubwa, kwa sababu wanaohujumu wamo miongoni mwetu.